E Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kuishi katika nyumba hii leo, wakipiga magoti na kuomba baraka yako. Wanapokaa humu wapate kimbilio kwako, wanapotoka humo wafurahie ukarimu wako, wanapoingia ndani yake wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Basi sasa baraka hiyo inaendana na kile kilichoandikwa hapa. Tutamwomba Mhashamu Baba Askofu afungue, alafu itasoma tuone pameandikwaje, panasomekaje.
Vigelegele na makofi tafadhali. Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa akifungua rasmi sasa nyumba hii ambayo ni makazi ya Mhashamu baba yetu mteule Baba Vincent Mwagala.
Basi tunaomba mtoto mmoja anayejua vizuri kusoma, babu angependa kitukuu wake mmoja asome kilichoandikwa hapa, aliye jirani kabisa.
Mtu yoyote, mtu yoyote ajitolee.
Vizuri, njoo usome kilichoandikwa.
Binti yetu, binti wa domestic.
Makazi ya Baba Askofu. Makazi haya ya Kiaskofu Jimbo Katoliki la Mafinga yamebarikiwa na Mhashamu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa, askofu wa jimbo la Iringa, tarehe 18 mwezi wa 3 2024.
Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Mafinga oye! WAWATA oye!
Baada ya baraka hiyo, Mhashamu Baba Askofu nyumba huwa zina ufunguo. Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa atakabidhi ufunguo kwa Mhashamu Askofu mteule mwenye nyumba.
Hizi ni funguo za mlango mkuu, gate hili hapa. Baba, ikae hapa nyumba.
Vigelegele, baba anakabidhiwa funguo ya mlango mkubwa, gate. Wow. Baba anakabidhiwa na Mhashamu Askofu Ngalalekumtwa. Brass band tulia kidogo.
Huo ni ufunguo wa pale ambapo pana nafasi ya kulaza kichwa, yaani chumba chake na mahali pa kupumzika.
Vigelegele na makofi. Brass band, twende kazi kidogo.
Babu Mkwalinyika alikuwa ana namna zake. Sasa sisi katika ustaarabu na katika utamaduni wa sasa tunakuwa na mahali pa kutulia rasmi ambapo tunapaita ofisi kuu. Huo ndio ufunguo wa ofisi ambapo basi baba tutakuja kukusalimia na kupata ushauri. Karibu sana.
Asante sana, tukio hili limeshakamilika. Geti litafunguliwa na Mhashamu Baba Askofu ili tuweze kuanza kuingia. Naomba watakaoingia hapo ndani ni Mhashamu Askofu, mapadre, watawa na niombe waandishi wa habari.
Niombe.